Umetaja huko Karabash. We unasema Karabash. Unaona Relaxin? KK mwenyewe. Kama unajua Karabash lazima unajua KK. KK ni mwenye Relaxin. Mimi kuna wakati KK hakuwa anatakanga kuniona. Akiniona tu huko ndani ananitoa na makofi. Mpaka soja pale kwa stairs pale mahali. Si unajua hapo kwa stairs pa kuingia. Soja alikuwa anaambianga akiniona asikubali niingie. Hadi nikitaka kuingia lazima nijifiche jifiche niingie na watu chini ya maji na nijifiche fiche. Juu bana nilikuwa na walima manyoi huko. Nilikuwa nawapiga wembe mbaya. Unaona venye ati unaendanga mahali kwa baesa unalewa unazima hivi kiufala. Unaamka unapata ulipigwa wembe simu ikaenda. Unajua badala ya kuingia, unajua ukiingia mtu kwa mfuko, kuna hiyo sensitivity anaweza sikia amke. Lakini sasa si wewe umeweka tenje kwa mfuko imejichora hivi. Unachukua tu wembe unaikata tu hivi, unatoa tenje. Kama ni kafangwe amekunja kunja tumanoti twake hapo hivyo amezieka. Unakata tu hiyo kafangwe tu unaishika tu hivi unaipiga nyoi smart unatoa. Nakwambia mwenye hiyo club alikuwanga ananijua. Like alikuwa ananijua mimi na mbugi yangu. Tuwa tunatembeza nyoi mbaya. Like hiyo time my like kitu moja yenye ungenikosa nayo kwa mfuko ni wembe. Yaani hata ungenishika mahali kwa noma uende kunipiga tu tero hivi kijinga kijinga uingize mikono kwa mifuko yangu hivi ujinga ujinga unakatwa na wembe. Like that was, yaani kuna wakati nilikuwa nakulaga tu wembe. Wembe ndio imenieka town. Sasa unajua juu hatuna place ya kulala. Tumeshinda Uhuru Park. Maybe hiyo siku tumeruka pale Uhuru Park kwa ile mtaro yenye inakuanga imepita hivi na maji, tumeruka hapo ndani, tumeoga. Alafu umefua juu nguo tulikuwa tunavaanga nguo mbili mbili, unavaa nguo moja ndani ingine juu, ndio hii ya ndani isichafuke sana. So unavaa hii ya juu ikichafuka, jioni ikifika unatoa hii ya nje yenye ni chafu sana juu umeshinda umelala nje, maybe Uhuru Park ama umeshinda umelala choche kwa box. So unabaki na hii ya ndani. Alafu sana sana unajua si bright colors clothes. So ukiingia huko hivyo kwa klabu ipigwe na madisco light, hakuna mtu anajua ni chafu. Hakuna mtu anajua. Alafu sasa unaenda unaanza kuzunguka from one pub to another, hizo mapub za ufala ufala za keg za makali, unaanza kuhop from one pub to another. Kama uko na kama 200 yako unapiga huko makeg. Sasa ni kuwindana. Alafu hiyo Karabash na hiyo Relaxin sana sana inakunywanga ma students wa UON. Mazee wazazi nyumbani wanauza shamba wanakuleta Nairobi. We ukishapata help kazi yako ni kushinda tu kwa bar. Keg tu, keg tu na mapoko. Alafu sijui kwa nini ma students wanakunywanga recklessly. So unapata juu wako group ya mtu kama tano, ana mmoja amekunywa amezima. Sasa we unakuja unakaa hapa karibu na mwenye amezima unaitisha cup moja. Alafu sasa si hao wengine wamelewa sijui wana dance nini. Unampiga nyoi, unamtoa tenje, unamtoa doo. Kama ako na laptop bag. Lakini nawaambianga mwizi ni mtu fala sana. Na ndio maana unapatanga mabroka wananunua mpaka ma Range Rover. Juu hii kitu yenye unachukua hata hujui thamani yake. Kama mimi hiyo time I was too naive. Sikuwa najua hadi laptops ziko na difference. Sijui kuna MacBook, sijui kuna Apple, sijui kuna nini, sijui specs nini. Like wewe bora mmeshika hiyo kitu alafu mnapata mmeshikania mtu kama tatu. Mnachukua laptop kama ya Ngiriso, mnapelekea broker anawaambia 10K macho kavu. Na juu hamjui thamani ya hiyo kitu, hamna knowledge ni nini mmechukua. Alafu hamna hata nyumba ati mnaweza sema wacha hii laptop tuende tuweke tutauza kesho. So hiyo tu pesa ya kwanza imetamkwa. Unasikia tu nongwe fulani mko naye hapo amesema, we chukua hiyo pesa bana, tutashinda tunafatana fatana. Juu sasa mko watu nne, mnaona hii 10K mmegana 2500 2500, unaona ni kama ni doo mingi by the way. By the way hakuna wase wako na doo kama mabroka wa tao. Mabroka wa tao wanauziwa vitu za mtu anaenda anachukua kamera hata ya half a million. Ajui hiyo ni nini. Unapelekea broker akikutamkia tu ngiri 8 unasimamisha nyege. Hujui hiyo ni like you don't know. Anyway, ndio maana unasikianga usibishane na mwizi. He has nothing to lose. Huyo msee ako madawa, amekula maasi, maatain, man, like he totally has, like in life hakuna mtu mjinga kwa hii maisha like someone who has totally nothing to lose in this life. That person is fucked up mentally. They don't give a fuck about anything, anyone. Like huo msee yani tu ako tu. Yani juu the fact that tu umeamka unapumua we uko tu.
Anyway, mazee, Mr. KK, if you happen to see this bana, I grew up, I was young and stupid and naive. I didn't have a life. I didn't have anything to lose. I'm truly sorry. Eh? Sahii nilireform, sinanga hizo matabia. Na by the way, siku hizi napitanga huko, saa zile niko tao, napitanga huko naenda napata hao watu wenye tukuanga nao wengine bado hawajareform wako tu huko, lakini sasa sahii pombe ishawaingia vibaya, like ni wale alcoholics wenye wanatetemeka hivi. Unampata amelala kwa meza hajakula, anambaia kama ni hapo hivyo kuna kuanga na ka restaurant ka hizi chakula za 120 so 150. Anakuambia nibaie food, nambaia food ya so fegi ya mbao. Namwachia chwani ashike jaba aache kulala kwa meza ndio aweze kubangaisha bangaiza, unaona? But I thank God. Me, when I tell you guys, God picked me up from the gutters. I mean it from the bottom of my heart. God picked me up from the gutters. Yaani mimi Mungu aliniokota kwa dustbin. Akanipepeta hivi kwanza nikatoka oil, nikatoka vumbi, nikatoka nini, alafu akaamua sasa kuniosha, kuning'arisha. Na ndio maana mimi I give grace to everyone. Mimi hata nikikutana na chokora anisalimie nitamsalimika, aniombe mbao kama niko nayo nitampea, aniambie hajakula kama niko nayo so nitampea, 'cause I was there. And some situations you can only understand them if you've been there. Unaona? Anyway, I extend grace to everyone, especially people who, unajua hawa watu wenye wanaokota maplastic na gunia, watu wenye wanavuta gum. You people think everyone chooses that life, but some of them, they didn't choose that life. That life chose them and given an opportunity to do something better with their life. Sijui kama mmeona hawa watu wenye Geoffrey Mosiria anaosha. Anawapata sijui analala nje nini anamng'arisha. You see they are doing well with their life. It's just that you are too quick to judge them. Unaona ni kama huu ni mwizi, ni kama yeye amechoose. Hakuna mtoto mwenye anaamka leo anaamua mimi natoka kwa nyumba yetu Karen niende nikuwe chokora town. Everyone has a story. Sometimes take your time, give people grace. Sijui msifanye nianze kuwahubiria juu hadi inanifanya ni feel emotional na sitaki kulia.